Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake ameturejesha tena mahala hapa kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kwa kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Na leo tukiongozwa na taufiki ya Allah subhana, tutaingia katika sura ya 9, Suratu Tauba. Suratu Tauba kwa mujibu wa maelezo ya wanawazuoni wafasiri wa Qur'ani wanatuambia, hadhihi suratul karimatu mina suwaril madaniya, sura hii tukufu ni katika sura zilizoteremshwa baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ziliteremshwa Mtume akiwa tayari mkazi wa Madina, na kwa maana hiyo sura kama hizo huwa zinaitwa sura za Madina. Allati taani bijanibi tashri'i, sura hii kwa sehemu kubwa imejikita kuelezea masuala mazima ya sheria mbalimbali kama inavyokuwa maarufu na inavyofahamikwa kwamba sura za Maka zilikuja kwa mambo mengine ambayo ni ya tauhidi, masala ya kuelezea kufa, kufufuliwa na kadhalika. Lakini sura zile za Madina zinakuja kuzungumzia upande wa sheria. Wanatuambia wanawazuoni sura hii min awakhiri ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni katika zile sura za mwisho mwisho kuteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wanawazuoni wanasema sura hii iliteremka mwaka wa 9 wa Hijra. Faqad rawa al-Bukhari an al-Barra ibn Azib Amesimulia hadithi Imamu al-Bukhari ikitoka kwa bwana Al-Barra ibn Azib anna akhira suratin nazalat, sura ya mwisho ambayo ilishuka kwa riwaya ya Bukhari, Suratu Baraa, ni hii Suratu Baraa au Suratu Tauba. Warawa Al-Hafidh Ibn Kathir, Al-Hafidh Ibn Kathir anasema anna awwala hadhihi sura, mwanzo wa sura hii, nazalati ala rasulillahi, iliteremka kwa Bwana Mtume inda marji'ihi min ghazwati Tabuk, wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akirejea katika vita ambavyo vilikuwa vya mwisho kwa Bwana Mtume kuvipiganwa. Vita hivyo viliitwa vita vya Tabuk. Na baada ya kuteremshwa kwa sura hii, ba'atha Aba Bakarin Siddiqi amiran ala alhaji, akamuelekeza au akampeleka Abu Bakar awe ni kiongozi kuwaongoza waumini kuelekea Makka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo hija ya mwanzo kabisa iliongozwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu, kama kwamba kuweka mazingira salama ili mwaka unaofuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aje akiwaongoza maswahaba zake wote. Na hivyo ndivyo ilivyo ikawa hija ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa moja, na hiyo ndiyo inaitwa Hajjatul Wadai. Ilikuwa mwaka wa 10, lakini mwaka wa 9 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa wakati huo Fathu Makka ilikuwa imeshapatikana, alimuelekeza Abu Bakari ni Siddiqi awe amir ala alhaji tilka sana, wa kwenda kuwaongoza Waislamu kutekeleza ibada ya hija katika huu mwaka wa 9. Alimuongoza liyuqima linnasi manasikahum, ili kwenda kuwaongoza watu katika ibada zao za hija. Falamma qafala, Abu Bakari alipokuwa ameshaondoka pamoja na maswahaba aliyoongozana nao, atba'ahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpeleka nyuma ya Abu Bakar bi Ali ibn Abi Talib, alimpeleka Sayyidina Ali ili awe nani yeye? Liyakuna muballighan an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ili yeye akatoe taarifa kwa niaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma fiha min al-ahkam, katika yale yaliyokuja ndani ya sura hii katika hukumu mbalimbali. Kwa hivyo Abu Bakari alikuwa amir wa kuwaongoza Waislamu katika utekelezaji wa hija, lakini Ali ibn Abi Talib alipewa tangazo akalitoe katika viwanja vya hija. Tangazo hili alipewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura hii imeitwa Suratu Tauba, lakini kimsingi sura hii ina majina mengi, yanafika majina 14. Ukienda katika tafsiri ya Al-Kashaf ya Al-Imamu Zamakhshari utayakuta majina hayo kwa ukamilifu wake. Lakini sura hii ndiyo sura peke yake ambayo haikutanguliwa na bismillahi, Yako maneno mengi ya wanawazuoni kwa nini sura hii haikutanguliwa na bismillahi. Kwa kuwa muda wetu unakuwa hautoshi, labda tueleze tu sababu mbili au tatu walizosema wanawazuoni kwa nini sura hii haikutanguliwa na bismillahi. Moja katika kauli za wanawazuoni ni kwamba sura zote zilizoteremshwa kwa Bwana Mtume ziliteremshwa na Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa sura hii. Na kwa kuwa masala ya Qur'ani ni ya tauqif, vile ilivyokuja ndivyo ilivyoandikwa. Hiyo ni sababu moja. Sababu ya pili, wanasema wanawazuoni ni kwamba sura hii haikuja katika masala ya amani, haikuja katika masala ya rehma. Hii sura imekuja katika masala ya mapambano na makafiri, na kwa maana hiyo haikutangulizwa bismillahi ili kuwapa taarifa makafiri kwamba Allah tabaraka wa taala hana hurma nao, hana rehma nao. Lakini riwaya nyingine wanasema wanawazuoni, Waarabu walikuwa na kawaida kwamba wanapoandika barua iliyokuwa haina amani na salama, huwa hawatangulizi kuandika bismillahi. Kwa hivyo kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhana katika sura hii amepita katika ile kawaida na utaratibu wa Waarabu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuamrisha itanguliwe kuandikwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Tayib, Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema katika aya ya kwanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawmal hajjil akbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khairun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa bashiril ladhina kafaru bi'adhabin alim. Hili ndiyo tangazo au haya ndiyo katika jumla ya tangazo ambalo Allah tabaraka wa taala alilipeleka kwa mtume wake, na mtume wake akamtuma mmoja wa maswahaba zake Ali ibn Abi Talib, ili tangazo hili akalitangaze katika viwanja vya utekelezaji wa ibada ya hija. Kabla ya tangazo hili, watu walikuwa wanakwenda kutekeleza ibada ya hija, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na ikitekelezwa ibada ya hija katika utaratibu ambao si sahihi. Kwa hivyo limekuja tangazo hili kuwafahamisha baada ya mwaka huu hapataruhusiwa tena mtu asiyekuwa Muislamu kuja kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema bara'atun minallahi wa rasulihi. Kwa takdiri ya irabu inakuja hadhihi bara'atun, hili ni tangazo la kujitakasa linalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Anajitakasa na makubaliano na mikataba Minal mushrikina, inayotokana na washirikina. Wa min uhudihim, anatokana na ahadi ambazo zilikuwapo baina ya Waislamu na mushirikina. Kainatan min Allah, hili tangazo linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa rasulihi, tangazo hili linatoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala almufassiruna, wamesema wanawazuoni wa tafsiri, akhadhatil arabu, walianza Waarabu, tanqudhu uhuda, wanavunja makubaliano na mikataba, aqadatha maa rasulillahi, mikataba ambayo Waarabu walikubaliana pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu al-Baghawi anasema katika tafsiri ya Ahmadu Maraghi, lamma kharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alipotoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ila Tabuk, kuelekea Tabuk, kana almunafiquna, walikuwa wanafiki, yarjufuna alarajifa, wanafanya mabalaa, wanawatishia watu katika sehemu mbalimbali. Wajaala almushrikuna, wakawa washirikina, yankudhuna uhudan, wanavunja mikataba waliokubaliana na Bwana Mtume ili watu labda waishi kwa amani na kadhalika. Fa amara Allahu, ndipo Allah alipotoa amri binaqdhi uhudihim, kwamba mikataba waliokatibiana na makafiri Bwana Mtume atangaze rasmi kwamba mikataba hiyo inasitishwa, hakuna tena mkataba utakaofungwa, na uliofungwa utapewa baina ya muda maalum. Ikiwa hao tuliofungiana nao mkataba bado hawatatuendea kinyume moja kwa moja. Tumesoma katika Suratul Anfali, Suratul A'rafi, anasema subhana, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilaihim ala sawain, ikiwa utagundua kwamba makafiri ambao umewekeana nao makubaliano ya amani, lakini ukagundua wanafanya khiana, yale makubaliano hawayatekelezi ipasavyo, basi yale makubaliano uliokubaliana nao watupilie mbali wao wenyewe. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatoa tangazo, bara'atun minallah. Neno bara'atun ay bari'ati min bari'itu minashai'i au bari'ita minashai'i idha qata'ata ma bainaka wa bainahu min sababin, kutokana na sababu yoyote. Kwa hivyo neno baraa ni kukata mahusiano, ni kuondosha makubaliano yaliyokuwepo. Bara'atun minallah, hili ni tangazo la kuvunja mkataba baina ya Allah na mtume wake kwa upande mmoja na washirikina. Hadhihi bara'atun minal mushrikina wa min uhudihim kainatan minallahi wa rasuli. Tangazo la kuvunja mkataba uliopo baina ya washirikina na Allah na mtume wake. Mkataba huo sasa Allah anatangaza kusitishwa. Kama tulivyotangulia kusema, wafasiri wanatuambia akhadhatil arabu tanqudhu uhudan aqadatha ma'a rasulillahi faamarahu Allahu biilqa'i uhudihim ilayhi. Mtume Mwenyezi Mungu akamuamrisha mtume wake awatupilie mbali ahadi zao. Kwa sababu hiyo, fabaatha Rasulullahi Aba Bakarin amiran ala alhaji, Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake akampeleka Abu Bakar ili kuwaongoza watu katika ibada ya hija, liyuqima linnasi almanasika thumma atba'ahu aliyan liyulima nnasa, ili kuwafahamisha watu bilbaraa, kwamba mkataba haupo tena, hakuna tena makubaliano baina ya Waislamu na makafiri. Alipofika Sayyidina Ali, faqama ala fanadi minan nas, alisimama Sayyidina Ali katika mkusanyiko wa watu, katika mkusanyiko wa watu akatoa tangazo alilokuja nalo. Tangazo linasema, alla yaqruba albaita alharama baina alami mushrikun, kwamba nyumba hii tukufu baada ya mwaka huu wa 9 ni haramu sasa kafiri yoyote kuja kutekeleza inayoitwa ibada katika eneo hili. Hili lilikuwa ni tangazo. Tangazo la pili, wa alla yatufa bilbaiti uriana, na hata huyo Muislamu atakaye kuja kuzunguka katika Alkaaba asije akazunguka hali akiwa yuko uchi, hana nguo. Kabla ya Uislamu watu walikuwa wanapokuja kutufu katika Alkaaba walikuwa hawavai nguo makafiri, kwa madai ya kusema nguo watakazokuja kuzunguka nazo tayari wameshafanyia madhambi huko, kwa hivyo wanataka waje kuzunguka pale wakiwa weupe, hawana nguo. Na kwa maana hiyo wanawake wakawa wanatufu usiku, wanaume wanatufu mchana, lakini uriana. Kwa hivyo tangazo likaja, hii ni nyumba ya heshima, na watu wanapofanya tawafu wanatufu mbele za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watakapokuja kutufu wasije wakatufu hali ya kuwa wakiwa uchi. Jambo la tatu, wa annahu la yadkhulu aljannata illa muslimun. Ifahamike kama kuna watu wanajipa matumaini wakiambizana tangulia kalale pema peponi, wasiwe na matumaini hayo tena kwamba hawezi kuingia peponi mtu yoyote asiyeondoka na shahada ya kumtambua Allah na Mtume Muhammad. Mtu yoyote atakayekufa kafiri, na kafiri ni yule mtu asiyekuwa Muislamu. Ndivyo alivyotwambia Allah subhana, innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannama. Makafiri wawe katika ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara, au makafiri watakaotokana na waabudiaji masanamu na mizimu na vibanda, wote hawa ni makafiri. Fi nari jahannam, hawa ni watu wa motoni. Kwa hivyo tangazo linatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu wasiokuwa na Waislamu wasijipe matumaini wala wasiwe na tamaa ya kupata pepo za Mwenyezi Mungu. Kafiri yoyote hapati pepo ya Mwenyezi Mungu. Na kafiri ni nani? Ni kila mtu asiyekuwa Muislamu. Weka mstari. Hakuna watu wa dini nyingine. Hii ni lugha tu ya kupendezashana. Hakuna watu wa dini nyingine, wako Waislamu na makafiri, khalas. Na ndiyo maana Mungu akasema inna dina inda Allahi alislama, alafu akasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala, mtu yoyote atakayetengeneza mambo ya kupata mapembe alafu akadai kwamba hiyo ni dini, hiyo haitambuliwi mbele za Allah. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na mtu asiyekuwa Muislamu hapa duniani anaweza akaonekana mtu wa maana, akaitwa kiongozi wa dini, lakini akhera ndiko itakakodhihiri hasara yake. Walio akhera wasiokuwa Waislamu wanapiga kelele na kutamani angalau wangelipata nafasi ya kurejeshwa duniani wakaja wakaingia katika Uislamu. Tayib, hilo jambo jengine, wa annahu la yadkhulu ljannata illa muslimun wa man kana bainahu wa baina rasulillahi mudda, na mtu yoyote ambaye patakuwa baina yake na baina ya Bwana Mtume muddatun, pana muda wa mkataba, fa ajaluhu ila muddatihi. Mtume na Uislamu wanaheshimu mikataba, huyo mtu atapewa nafasi mpaka kumaliza ule muda wake. Mtume huwa havunji mikataba ovyo ovyo. Wallahu bari'un minal mushrikina. Tangazo rasmi ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali na washirikina, wa rasuluhu, na mtume wake yuko mbali na washirikina. Hiyo ndiyo maana ya bara'atun minallah, ay hadhihi bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina, tangazo liwafikie wale watu ambao kwamba ahadtum, mulikuwa na ahadi nao na mikataba nao ya amani, minal mushrikina, katika makafiri wasiokuwa Waislamu. Sasa Allah tabaraka wa taala analeta tangazo la kwamba yeye sasa hayuko tena na mikataba na makafiri. Fasihu fil ardi, tembeeni katika dunia. Fasihu fil ardi, tembeeni katika ardhi, arbaata ashhurin, muda wa miezi minne. Inasemekana kwa kuja aya hii, mikataba ambayo Bwana Mtume alikatibiana na makafiri ilikuwa imebakia yote katika kipindi cha miezi minne. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema fasihu fil ardi arbaatu ashhurin, tembeeni nendeni katika ardhi arbaata ashhurin, miezi minne. Aisiru aminina, tembeeni mukiwa katika hali ya amani. Ayuhal mushrikun, enyi makafiri, muddata arbaati ashhurin, muda wa miezi minne. La yaqa'u bikum minna makruhun, katika hii miezi minne kutoka kwetu sisi waumini kuja kwenu halitakufikeni jambo lolote. Wa huwa amru ibahatun, hii amri ni amri ya uhalali. Wa fi dhimnihi, na katika dhimni mwambatanisho wa maelezo haya, tahadidun, kuna makamio kwamba usalama wenu, amani yenu katika dunia imebaki miezi minne. Baada ya hapo kitakachofata mtakijua. Ndio fasihu fil ardi arbaata ashhurin, miezi minne muko katika salama, tembeeni kifua mbele, tembeeni mukijisikia, lakini ikimaliza miezi minne kitakachowatokea mtakijua. Waalamu, Allah anawambia washirikina, anawambia makafiri, waalamu, jueni, annakum, kwamba nyinyi makafiri na mikakati yenu na mipango yenu na nguvu zenu, ghairu mujizillahi, hamuna uwezo hata mara moja wa kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka kuchukua hatua anaweza, akiamua awaadhibu anaweza. Waalamu, na neno waalamu katika lugha ya Kiarabu linapotumika, wale wanaoambiwa i'lamu waalamu faalamu, Maana yake wanatakiwa wende dipu, ili neno lina maana kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawazungumza makafiri, wende dipu, wakae watafakari kwamba annakum, kwamba nyinyi makafiri, ghairu muujizillah, hamna uwezo wa kumshinda Mwenyezi Mungu ili asiweze kuchukua hatua. Ai la tafutunahu taala, hamna uwezo wa kumkimbia mtukufu subhana. Wa in amhalakum hadhihi almudda, hata kama atakupeni muda wa miezi minne, msifikiri kwamba anakupeni muda wa miezi minne kwa sababu Allah hana uwezo wa kuchukua hatua hivi sasa. Jueni hizo ni katika fadhila zake na uadilifu wake Allah kutekeleza mikataba ambayo inakoma baada ya miezi minne. Lakini waalamu annakum ghairu muujizillah. Imekuja katika surati Zumar, anasema kadhaba alladhina min qablihim, Muhammad, hawa makafiri wa Makka wanaokusumbua, usione ajabu, sio wa mwanzo kuikataa haki. Hata wale makafiri waliotangulia kabla yao, na wao waliwakadhibisha mitume yao. Faatahumul adhabu, makafiri hao wa zama hizo wakajiliwa na adhabu min haithu la yashurun, kupitia au kutokea mahala ambapo hawakufikiria hii itakuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wengine walijipanga kuandaa mameli, labda yatakuja mafuriko, Mwenyezi Mungu akaleta kunguni, wakawa hawana dawa. Wengine wakaandaa sumu ya kuua panya, Mwenyezi Mungu akaleta mzige wa kumaliza vyakula mashambani. Kwa hivyo kule unakojipanga wewe ukadhani tunaweza tukashinda huku, Mwenyezi Mungu ataleta sababu nyingine ili muweze kutakamia na kuangamia. Iangalie dunia miaka miwili iliyopita, ilikuwa maisha yamekuwa magumu mpaka wakubwa wa dunia wakawa wanasema vumilieni kwa sababu ya korona. Haya, Mwenyezi Mungu kasema kumbe mnasema korona, kaiondosha korona. Maisha yamezidi kwenda juu, watu wa dunia wamegeuza kibao, wanasema tena Urusi na Ukraine. Basi hata kama vikisha vita vya Urusi na Ukraine, itakuja sababu nyingine, watu watasema mvua nyingi ndio maana vyakula havisafirishiki. Ndiyo anavyotwambia Allah. Lazima tuishi na Allah. Tukiishi na Allah, hizi kauli hizi utazijua hizi ni kauli za dunia na ni kauli za watu wa dunia. Ishi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakwambia kadhaba alladhina min qablihim faatahumul adhabu, ikawajilia adhabu min haithu la yashurun, adhabu ambayo wao wenyewe hawakufahamu kwamba adhabu itakujia upande huu. Faakhadhahumullahu faadhaqahumullahu, Mwenyezi Mungu akawaonjesha watu hao alkhizya, Mungu aliwaonjesha udhalilifu pamoja na ufalme wao, pamoja na maguvu yao, pamoja na utawala wao, lakini Mungu aliwahizi fil hayati dunya, katika maisha ya ulimwengu. Wakisema hili, Mungu analeta hili, wanafedheheka watu. Ndio anavyotwambia Allah, faadhaqahumullahu alkhizya Fil hayati dunya wal adhabu al-akhirati akbar, lakini adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, kama watu wangelikuwa wanajua uhalisia wa huko wanakokwenda, wangeliishi kwa hofu na taa ya Mwenyezi Mungu ili wasalimike wanakokwenda. Wanakokwenda si mahala kwepesi, si mahala rahisi, si mahala pa kukuchukulia, wanasema vijana ize. Ni sehemu inayotaka maandalizi makubwa sana. Kwa hivyo Allah anawaambia makafiri mpaka leo duniani, anawaambia waalamu, jueni msiotaka kuwa katika twaa ya Mwenyezi Mungu, annakum, kwamba nyinyi ghairu muujizillah, uwezo wa kumshinda Allah hamna nyinyi, pamoja na kwamba Mungu amewapeni muda, hadhihi lmuda, huu muda wa miezi minne. Wa anna Allaha, na kwamba Allah tabaraka wa taala mukhzil kafirina, makafiri atawahizi tu, makafiri Mungu atawahizi tu. Khizi manake kuwa fedhehi. Wakisema hili Mungu analeta hili, wakisema hili Mungu analeta hili. Kwa wewe uliokuwa unazungumza na Mungu, unayoyapokea maelezo haya ya Mungu yatakayotokea yakisemwa na watu wa dunia, huwezi kusema tu kwa sababu wenyewe watakuchukia, lakini unajua ukweli hauko hivyo. Ukweli ni upi? Anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhana mukhzil kafirina, ana ahadi wanaokwenda kinyume na amri zake lazima wahizike. Hiyo ni ahadi. Huwezi kwenda kinyume na amri za Mungu alafu Mungu akupe heshima, Mungu akupe utukufu, kauli yako iwe ya kweli. Unaipata wapi kauli ya kweli wakati wewe mwenyewe unakwenda kinyume na mkweli wa wakweli, Allah tabaraka wa taala? Tayib, wa anna Allaha mukhzil kafirin ay mudhillahum fi dunya, Mungu atawadhalilisha makafiri duniani, bil asri, wengine watatekwa, wal qatli, wengine watauawa, wa fil akhirati, na huko akhira tunakokwenda atawahizi makafiri bil adhabi, kwa kuwapa adhabu makafiri ashadidi, iliyo adhabu kali kabisa. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Tayib, wa anna Allaha mukhzil kafirin wa adhanun min Allah. Hili ni tangazo, tangazo linatoka kwa Allah subhana. Wa adhanun min Allahi, tangazo linatoka kwa Allah. Wa rasulihi, tangazo linatoka kwa mtume wa Allah. Ila nasi, tangazo liende kwa wanadamu. Ila nasi, tangazo liwafike watu wote, waumini wao na wasiokuwa waumini. Ai ilamun, hili ni tangazo ila kafati nasi, linaelekezwa kwa watu wote. Linaelekezwa tangazo hili ila kafati nnasi bitabarrui llahi taala wa rasulihi minal mushrikin, kwamba Allah tabaraka wa taala anatangaza na mtume wake kwamba hawana mahusiano ya mikataba baina ya Allah na mtume wake, kwa maana ya Uislamu na makafiri ambao sio Waislamu. Tangazo rasmi linapelekwa kwa walimwengu, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, ni tangazo la Allah, hakuna makubaliano hayo. Anasema subhanahu wa ta'ala, adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnasi. Tangazo linatolewa lini? Yaumal hajjil akbar, Siku ya hija kubwa, siku ya hija kubwa, ayauman nahari, siku ya hija ya ibada ya hija ya kuchinja, alladhi, siku ambayo ya mwezi 10, huwa afdalu ayamil manasiki, ndiyo siku bora kabisa. Qala Az-Zamahshariyu wasfu lhaji bil akbar, kuisifu ibada ya hija kuwa ni hija kubwa, lianna al-umrata, kwa sababu ibada ya umra tusamma alhajja al-asghar, huwa inaitwa hija ndogo. Kwa hivyo kubwa yake ni ile hija ambayo haikamiliki mpaka uipate yaumu Arafa. Ndiyo maana hii ikaitwa siku ya hija kubwa kulinganisha na hija ndogo ambayo ni umra. Wa adhanu minallahi wa rasulihi ila nnasi, tangazo linakwenda kwa walimwengu, na kupitia katika mkutano ule waliokuja kutoka Afrika watarudi na tangazo, waliokuja kutoka Asia watarudi na tangazo, waliokuja kutoka Europe watarudi na tangazo, waliokuja kutoka Marekani watarudi na tangazo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika viwanja vile vya Arafat. Kiongozi wa Waislamu duniani alikuwa anatoa taarifa ya Waislamu katika dunia, mwaka mzima walipitia nini na mwaka huu wanakusudia kufanya nini. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi dunia imekosa kiongozi wa Waislamu, na kwa maana hiyo hakuna hutuba inayotoka ile siku ya mwezi ya Arafa ambayo Waislamu wa dunia wanakuwepo pale, wakarudi na sauti ya kiongozi wa Waislamu duniani. Huko mwanzo ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa hutuba katika viwanja vya Arafa. Baada ya Mtume wale akina Abu Bakar, Umar, Uthman kama makhalifa walikuwa wakifanya hivyo, lakini baada ya sisi Waislamu kuja kuuacha Uislamu kama hautuhusu, kama siyo haki yetu, kama siyo jambo letu la lazima, makafiri wamechukua nafasi, wamefanikiwa kutugawa. Hakuna sauti moja ya Waislamu, sio hapa Zanzibar, sio Tanzania, sio Afrika Mashariki, sio Afrika, sio hizo nchi za Waarabu. Kila watu wamekuwa na kiongozi wao na kila kiongozi ana kauli yao, na kwa maana hiyo hata tukenda hija tunakwenda kupata hutuba ile ile ya kiongozi wa taasisi uliotoka naye hapa Unguja. Atakuhutubieni katika hema lenu, tumekuja kutekeleza ibada ya hija. Sawasawa tumekuja kupewa mtoto mpya. Kuzaa wanasema wazee sio kazi, kazi iko katika kumlea mtoto. Wale waliokwenda hija, kwenda hija ni jambo moja jepesi sana, lakini ukirudi hija, kuilinda hija yako mpaka ufike kuondoka katika dunia, bado wewe ukiwa na sifa za kuwa ni haji, kwa sababu Mtume ametangaza alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, hija iliyotekelezwa kwa taratibu zilizopangwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam haina malipo mengine isipokuwa ni pepo. Kwa hivyo waliokwenda hija waelewe kwamba wamepata mtoto mchanga, wanawajibika kumlea mtoto huyo ili wamlee awe salama mpaka waondoke duniani, huyu mtoto akiwa mtoto wa kupigiwa mfano. Lakini hutuba hizo kwa sasa hazipatikani tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu makafiri wameweza kutugawa. Iyo hija yenyewe ni kwa sababu tu ni ibada iliyowekwa na Allah, lakini makafiri wanafanya kila liwezekanalo mpaka waifanye ile ibada ya hija. Wanaotaka kwenda waone hakuna umuhimu. Tumeambiwa kugusa rukuni al-Yaman, tumeambiwa kwenda kushika katika Hajaril Aswad, tumeambiwa pale katika makamu Ibrahim kwenda kuangalia miongoni mwa dalili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwaka huu eneo lote hilo Kaaba imefungiwa, huwezi kulikaribia. Hata zile suna za Mtume zote zimeondoshwa za kufanya katika hiyo Hajaril Aswad, ambayo Mtume anasema mwenye kuikamata Hajaril Aswad ni mtu wa peponi, lakini huipati mara hii Hajaril Aswad. Kwa nini? Eti kuna korona. Nani korona mbele ya Hajaril Aswad? Nani korona wakati watu wamekwenda kuhiji, wameitika wito wa Allah? Hivi korona iziwiwe na kitambaa cha mdomo? Korona isiweze kuzuiwa na Allah aliyewakusanya watu katika Baitul Atiq? Lakini ndivyo ilivyo. Tayib, tangazo linatolewa yaumal hajjil akbar. Tangazo linasema anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala bari'un minal mushrikina, Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa na makubaliano na washirikina, wa rasuluhu, na mtume wake yuko mbali kabisa na makubaliano na washirikina. Ai i'lamun lahum, wanafahamishwa makafiri wa dunia, bi anna Allaha bari'un minal mushrikina wa uhudihim, Mungu yuko mbali na mashirikina, lakini na mikataba yao yuko mbali nao. Wa rasuluhu, na mtume wake, bari'un minhum aidha, yuko mbali kabisa na washirikina, lakini yuko mbali na mikataba na washirikina. Taib, fa in tubtum, Allah anaendelea kuwafahamisha makafiri, fa in tubtum, ikiwa mtatubu mukaingia katika Uislamu, fahuwa khairun lakum, huko kufanya hivyo ndiyo kheri kwenu. Hakuna kheri nje ya Uislamu, hakuna salama nje ya Uislamu. Ijapokuwa hivi sasa imebadilika kidogo, inaonekana kama mtu akiwa Muislamu kama ndiyo hayuko salama, kama hayuko salama mtu aliye katika Uislamu, na hasa yule Muislamu atakayeonekana anaishi na Uislamu, akiwa mwalimu akiusomesha Uislamu katika ile maana ya kuusomesha Uislamu, inaonekana kwamba huyo hayuko salama, na kweli hayuko salama, lakini kiuhalisia Muislamu ndiyo yuko katika amani, yuko katika salama, kwa sababu anaishi kwa kufuata sheria za mwenye dunia, anaishi kwa kufuata muongozo ya mwenye dunia. Maadamu utakuwa unaishi kwa taratibu za sharia ya nchi, wewe unakuwa uko salama. Kwa hivyo mwenye nchi ni Allah tabaraka wa taala. Ukitaka salama, ishi kwa taratibu za mwenye nchi. Tayib, anatwambia Allah, fa in tubtum, anawazungumza makafiri, kama mtatubu, na toba ya hapa ni kuingia katika Uislamu. Fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Ai fa in tubtum anil kufri, mukitubia mukauacha ukafiri, warajaatum ila tauhidillah, mukarudi katika tauhidi ya Allah, mukaishi kwa maelekezo ya Allah, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, minatamadi fi dhalali, kuliko kuendelea katika upotevu. Kama tunataka salama, Kama tunataka amani, kama tunataka maisha bora, kama tunataka uchumi kwenda mbele, kama tunataka kupiga hatua, ni lazima turudi katika utaratibu aliyoupanga Allah. Tusiporudi katika utaratibu wa Allah, yatabaki maneno na kauli tamtam, lakini wallahi mpaka kiyama hazitatekelezeka, kwa sababu mwenye dunia hatwendi sambamba na anavyotaka yeye. Katika surati Hud, Nabii Allahi Hud anawaambia watu wake, ndugu zangu, tubieni. Mukifanya hivyo Mwenyezi Mungu yursili samaa alaikum midrara, kwanza ataondosha ukame wa mvua, na akileta mvua maradhi mengi yataondoka. Alafu wayumdidikum bi amwalin, Mungu atakupeni uchumi, taifa litasonga mbele. Lakini kwanza murudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi thumma wallahi, kama hatujaziona hukumu za Allah kuwa ndio hukumu, kama hatujakiona kitabu cha Allah kuwa ndio mwongozo, kama hatujamuona Bwana Mtume kuwa ndio kigezo, usitarajie na wala usiwe na fikra kwamba siku moja dunia itakuwa salama, dunia itakuwa na neema, dunia itakuwa na kheri. Usitarajie, na likitokea hilo, elewa litakuwa hilo limeletwa kwa istidraj. Mungu anaweza akawapururia watu wakadhani kwamba tuna wasiwasi gani, mboni maisha ya kawaida. Mungu anasema wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutra fiha fafasaku fiha fahaqqa alaiha alqawlu, mwishowe nini? Fadammarnaha tadmira. Ukiwaona watu wanamuasi Mungu alafu wakajisi kama maisha yao ya sawa tu, tumeendelea mambo mazuri, elewa hiyo ni istidraj, na kinachofata ni kimbunga cha adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tayib, fa in tubtum, kama mtarudi kwa Allah, Allah yuko tayari kuwapokea. Fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Wa in tawallaitum, lakini mkipuuza ushauri huu, targhibu hizi zinazokuraghibisheni kurudi kwa Allah na kumuona Allah ndiyo mwenye dunia na kuona maelekezo yake tu ndiyo yataleta kheri katika dunia yenu na akhera yenu, mkajiona nyinyi ni watu wa karne ya 21, mtamlima kwa kumwagilia, mtazalisha sana, mtafuga kuku wa kisasa, mtatengeneza, mtatengeneza. Allah anasema faalamu, nataka muelewe kwa mara ya pili, annakum ghairu muujizillah, hamna uwezo wa kumshindwa Allah anapotaka kuchukua hatua. Mnasema mtamwagilia baada ya kupotea mvua, si ndio eh? Kwamba tumekata miti tukaharibu mazingira, mvua zimepotea. Ndo mnavyosema wasomi wetu. Sasa tukitaka kufanikiwa lazima tutengeneze miundombinu ya kuyatoa maji ardhini. Aliyokupeni uhakika baada ya kuweka mitambo ya kuyavuta hayo maji kutoka ardhini kwamba mtaweza kumwagilia kwa miaka 3 hayajakauka. Nani kakupeni uhakika huo? Hebu rudini katika Suratil Mulku. Allah tabaraka wa taala si ana challenge, ana hoja, anasema araaitum in asbaha maukum ghauran, ebu niambieni, nipeni maelezo kitaaluma. Hataki kujibiwa Mungu kimbumbumbumbumbumbu. Anataka wale wasomi wanaosema tutafute maji katika ardhi na kwamba yako mabilioni na trilioni za maji katika ardhi. Mungu mwenye ardhi yake, Mungu mwenye maji yake, anawatahadi makafiri, anawatahadi wasomi wasiotaka kurudi kwa Allah. Anawaambia araaitum, hebu nielezeni, In asbahatum maukum ghaura, ikiwa mtambapazukiwa kesho asubuhi maji yote yamekauka. Faman yaatikum bima'in ma'in, hebu niambieni, nani anaweza kunyosha kidole yeye atatumbua katika ardhi chemchem maji yaje? Nani? Msomi gani? Anauliza hivyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sio kukimbilia katika ardhi ili maji yaendelee kupatikana, ili uchumi uendelee kukua, ili amani itawale katika dunia. Nuhu anawaambia fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hajasema Nuhu pandeni miti, wala hayakupotea mvua katika wakati wa Nuhu eti dunia ilikuwa inajangwa. Watu walikuwa wakati mkaa, miti ilijaa tele, lakini maji yakawa hakuna. Nuhu anawaambia watu wake istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Alafu akawauliza ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Baada ya maneno haya mnataka maneno gani? Mumwamini Mwenyezi Mungu, mrudi katika toa yake, yepi mnayataka? Kwa hivyo subhana anawazungumza wale wenye kwenda kinyume na amri zake. Fa in tubtum, kama mtatubu mtarejea kwa Allah, mkaingia katika Uislamu, hukumu zake zikawa ndio hukumu zenye kutawala, kitabu chake ndio kikawa kitabu chenye kutoa fatwa, na fatwa zake zikawa zinaheshimiwa, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni bora. Wa in tawallaitum, kama mtapuuza mkayaona haya yanahusu msikitini tu wakati wa kusali bwana, lakini katika mfumo wa maisha hatuwezi kutoka kama tutaifata Qur'ani. Mungu anasema faalamu, basi jueni, annakum ghairu mu'jizillah, hamuna uwezo wa kumshinda Allah jalla jalalu. Ay wa in a'radtum anil islami, tukiuzungumza Uislamu hatuzungumzi majina. Tukiuzungumza Uislamu, mfumo wa maisha yetu, mfumo wa hukumu zetu, mfumo wa kila kitu chetu uwe Uislamu. Ndio tunapouzungumza Uislamu, hatuzungumzi majina yako. Hata kabla ya kuja Mtume, akina Abdillahi walikuwapo, akina Masudi walikuwa wengi. Hatuyazungumzi majina tukiuzungumza Uislamu, tunazungumza mfumo wa kuishi aliyouagiza Mwenyezi Mungu watu waishi katika mfumo huo, sio jina lako. Tayib, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, wa in a'radtum anil islam wa abaitum, mukakataa kuufata Uislamu, illa alistimrara ala alghayyi wadhalali, isipokuwa mukaamua kuendelea katika upotevu na jeuri. Faalamu, Allah anasema nataka mfahamu, annakum la tafutuna Allaha talaban, yani hatowakosa Mwenyezi Mungu, nyinyi hamtaweza kumshinda Allah subhana, wala tuujizunahu haraba, wala hamtamshinda Mungu kwa kukimbia. Unakimbia wapi? Unakimbilia wapi? Allah katika hadithi al-Qudsi alitoa challenge akawaambia, mtu ambaye haridhiki na maamuzi yangu, haridhiki na kile nilichompa, mpaka mwisho wa hadithi akasema kama hakuridhika, faliyakhruju min tahta samai, basi aondoke chini ya mbingu yangu tu, mie wala sina tatizo, lazima aniabudu. Si utaki kuridhika mie nilivyokupangia, basi ondoka chini ya mbingu yangu, nenda ukaishi kokote unakotaka. Na yeye akakwambia waliaabudu, huyo mtu huko anakokwenda nampa uhuru na abudu rabban siwai, Mungu asiyokuwa mimi. Lakini kama uko chini ya mbingu ya Allah, ni lazima uishi anavyotaka Allah. Weka mstari, si vingine. Allahu akbar, Allahu, lazima ukaswali, Lazima ukaswali. Mungu kakuelekeza namna ya kuvaa, lazima uvae hivyo. Mungu kakuelekeza namna ya kukidhi shahawa, lazima ukidhi hivyo. Mungu kakuelekeza namna ya kuuza, lazima uuze hivyo. Mungu kakuelekeza namna ya kuwaongoza wenzio, lazima uwaongoze hivyo. Usipofanya hivyo, una kesi na ugomvi na Allah subhana, hata kama majina yako yatakuwa majina ya Kiislamu. Naam. Wa in tawallaitum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, ay wa in a'radtum 'anil islami wa abaitum illa al-istimrara 'ala al-ghayyi wadh-dhalali fa'lamu, jueni jueni jueni, annakum la tafutuna Allaha talaban, Mungu akiamua kuwatafuta hamtomkosa, kwa maana hatowakoseni. Wala tuujizunahu haraban, wala hamtamshinda Mwenyezi Mungu kwa kukimbia. Mnakimbilia wapi? Allah tabaraka wa taala akaimalizia aya kwa kusema wabashiri alladhina kafaru biadhabin alim, wape habari wale wanaokwenda kinyume na maelekezo ya Allah ambao ni makafiri, wape habari biadhabin alim, kwamba wao wamethibitikiwa na adhabu kali. Tabshiri kikawaida inatumika katika jambo la kufurahisha. Jambo la furaha ndiyo inakuja tabshir. Katika adhabu ikitanguliwa na tabshir, wanasema wanawazuoni ina maana ya jejeo, tahakuman, kama mtu anakujejea. Huwaga ninasema kwa mfano, mtu kakutana na wewe akakwambia nina habari zako tamtam nzuri sana, lakini tutaonana baadaye nikueleze. Bila shaka mtu ukimpa habari kama hizo anaona baadaye mbali sana, ninong'oneze japo kidogo, au usiwe na haraka, tutaonana. Hapana bwana, mie ukinambia hivyo ninakuwa mgonjwa. Alafu anakwambia habari njema bwana, we unatafutwa na polisi. Mmefahamu eh? Sasa katika maelezo kama hayo inaitwa nini? Tahakuman, jejeo. Kwa hivyo makafiri kuja tamko la wabashir, wape habari njema, wenye kusikiliza wanasubiri habari njema, makafiri na wao watakwenda peponi. Kumbe habari njema, alladhina kafaru, kwa wale waliokufuru, biadhabin alim, habari njema kwa wao ni kupata adhabu yenye kuumiza. Ay bashiril kafirina biadhabin mu'limin muji'in yahullu bihim, adhabu hiyo itashuka kwao wao. Qala Abu Hayyan ja'alu al-indhari bisharatan ala sabili listihzai bihim, hii ni kwa njia ya kuwafanyia shere. Wa fi hadha waidun adhimun lahum, katika maelezo haya kuna makamio makubwa sana. Subhanahu wa ta'ala katika Suratul Inshiqaqi ameyaleta maneno kama haya, anasema fama lahum la yu'minun, kwa nini watu hawaamini? Kwa nini watu hawaamini? Kwa nini watu hawaikubali Qur'ani? Kwa nini watu hawataki maelekezo ya Qur'ani? Kwa nini watu hawamfuati Nabii Muhammad? Fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhimul Qur'anu la yasjudun bali alladhina kafaru yukadhibun, si ndio? Bali alladhina kafaru yukadhibun wallahu a'lamu bima yu'un. Alafu Mungu anasemaje? Fabashiruhum biadhabin alim, wape habari njema hao. Habari njema ya makafiri ni adhabu kali.
Kwa hivyo ile kuwapenda penda makafiri, watu wa dini nyingine, wenzetu wa dini nyingine, ile kujipendekeza tu, lakini Mungu anasema tuwabashirie hasa biadhabin alim. Tumalizie, illa alladhina ahadtum minal mushrikin. Matangazo haya yanawavua wale makafiri ambao mmeahidiana nao na kuandikiana nao katika mushirikina. Thumma lam yanqudhukum shay'a, kisha toka mulipoandikiana nao mikataba hawajavunja makubaliano hata katika chembe moja. Muliandikiana nao makubaliano, lakini makafiri hao lam yankusukum shay'a, hawajapunguza chochote katika makubaliano yao. Walam yudhahiru alaikum ahada, wala makafiri hao hawakumsapoti kafiri mwingine yoyote dhidi yenu, yani hawakutoa mchango kumsaidia kafiri mwingine dhidi yenu. Hawa Mwenyezi Mungu anawavua katika hilo tangazo lililopita. Allah anasema faatimu ilaihim ahadahum, watu hawa pamoja na kwamba ni makafiri wakamilishieni muda wao, ila muddatihim, faatimu ilaihim ahadahum, wakamilishieni ahadi yao, ila muddatihim, mpaka ule muda wao muliokubaliana nao. Kwa nini? Anatuambia Allah sababu, inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mungu anawapenda wenye takwa, wenye hofu ya Allah. Miongoni mwa watu wenye uchamungu ni watu wenye kutekeleza ahadi. Mboni wewe umetuambia utatuletea maziwa bado? Tukikuuliza mboni maziwa hujatuletea, unatudonyoa. Wallahu yuhibbul muttaqin, Mungu anawapenda watu wenye hofu ya Allah, muttaqina, wanaomuogopa Allah. Maana yake watu wenye kutekeleza ahadi miongoni mwao ndio muttaqina. Illa alladhina ahadtum minal mushrikin, ay illa alladhina ahadtum walan yanqudhu alahada faatimmu ilaihim ahadahum, hawa wakamilishieni ahadi zao. Wa huwa istithnau, kama alivyosema al-Imamu Zamakhshari, ni istithna bimaana al-istidrak, kama kwamba Mungu ameadiriki yale yaliyotangulia nyuma. Sio makafiri wote wamevunjiwa mkataba, lakin man waffa walam yankuth faatimmu alaihim ahadahum wala tukhrijuhum majra wala tujiruhum, wala musiwapitishie hao majrahum, mpito wa hawa tuliowavua kule nyuma. Wala tajalu lwafia kalghadir, musimfanye mwenye kutekeleza ahadi sawasawa na asiyetekeleza ahadi. Thumma lan yankusukum shay'a, kisha katika makubaliano yenu wakawa hawakupunguza chochote, lakini walam yudhahiru alaikum ahada, ili kafiri angalau uwe na salama naye, asitoe msaada kwa kafiri mwingine wa kukudhuru wewe. Sawa eh? Kule katika sura gani? La yanhakumullahu anil ladhina lam yukhrijukum walam, ndiyo fi dini. Mungu hakatazi kuwa na mahusiano na hao, lakini ebu rudi ufungue kurasa. Ni kweli makafiri hawatupigi vita? Makafiri hawatupigi vita? Ikiwa unampata kafiri hatupigi vita, Mungu hakukatazi kuwa na mawasiliano naye, lakini yuko wapi? Tungelikuwa hapa tulipo sisi kama makafiri siku tupiga vita. Elimu yetu duni, nafasi zetu duni, maendeleo yetu duni. Nani anayetupiga vita? Ni makafiri.
Tayib. Kwa hivyo anatuambia Mwenyezi Mungu, fa atimu ilaihim ahadahum ila muddatihim illa inna Allaha yuhibbul muttaqin, kwamba Mungu anawapenda wacha Mungu. Yuhibbul muttaqina lirabbihim almuwafina liuhudihim, wenye kutekeleza ahadi zao. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema hadha ta'lilun, hii aya inna Allaha ni illa, tafsiri yake li anna Allaha watambihun, vile vile Mungu anatuzindua ala anna itimama ahadihim min babi taqwa, kwamba hata kutekeleza ahadi ulizowekeana na makafiri maadamu hawajakuendea kinyume ni ucha Mungu. Seuze wewe uliowawekea ahadi waumini, kama ukuzitekeleza we ni nani? Tunakuomba ya Allah, Mola wetu mtukufu subhana, uliokuwa huna mshirika, tunakuomba ya Allah, tukamate kwa nyele zetu za utosi, utupeleke katika twaa zako ya Rabbi, tung'oe katika maasi na ushirikina, tuelekeze na ututhibitishe katika twaa ya Rabbi, tuishi katika twaa zako ya Rabbi, tuhifadhi na mitihani yako ya Rabbi, tulinde na maadui zetu na maadui zako ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.